You go to any part of Mombasa, for example, or even Nairobi, you'll see there is a lot of different kinds of waste that are thrown into the environment, which eventually come and affect us, whether they are thrown into the ocean eventually, or they are within areas that we are living in. And I think that's why for Roka Designs, they have come up with a very unique and innovative business, a business that does two things at the same time. It helps in conserving the environment and managing some of the waste materials that are thrown out there. But at the same time, it is giving an opportunity for the youth or entrepreneurs to earn something out of it. So Roka deserves all support, especially for those environmental people who love the environment.
Roka, Kay and Robert, they came to me and they told me, "Stephanie, we have this idea." And I was like, "Okay, what idea?" You know? And I asked Kay, because Kay is always in, he has been in Nairobi for over 3 years. So I was like, "You're not going back to Nairobi?" He's like, "No, no, there's this new idea that I want to try out. I want to see if it works, and then maybe that will make me stay in Mombasa." And I'm like, "Ah, okay, sawa, let's hear the idea." Yeah. So when they told me that they want to start creating bags out of banners, it's like they want to recycle banners into useful materials and products. That caught my attention. Yeah. Because I thought like, wow, okay, I thought that was a very good idea. Yeah. And so I personally encouraged them. Nikamwambia, "Haya, sawa, wacha tuone." So they did that, I think within a day or two. As in, it was that exciting even for them. And when they brought the bag the very first time, I was like, wow, okay, okay. No, I completely got the idea. I think I got the first bag. I actually got the first Roka bag. I wish ningebeba ningeonyesha. Yeah, and from that time, it has just been improvement after improvement after improvement. And I've seen the bags improve. Wananiletea bag naambia, "Hey, okay, hii zip yake mbona msi wako on the zip hii, mbona hivi?" And uzuri wao ni kwamba they listen. They listen to clients because you see, for me, they brought me a bag as a client first and foremost. They brought the bag to me to look at it as a client, and I'm like, "Okay, sawa." So yeah, so they brought like in the course of last month, there were a lot of different bags that they had come up with, the different designs, the different improvements. But I was like, wow, okay, I think you guys are ready to go.
Tuna deal na digital printing from flyers, posters, banners, etc. Roka Design walini approach early this year kwa zile banners zenye huwa tunazidispose, zenye huwa zina mostly huwa zina affect environment, na zingine pia huwa haziko good condition vile. Kuna hizo banners tunaweza wapea in exchange, so wa make use of hizo banners, na kuna products wanazitumia wanatengezaga kuanzia hizi bags, trendy bags wanazitengeneza, zile za gym, ladies bags. So far naona wanafanya kazi poa.
Ambapo twafundisha vijana haswa haswa watoto wa kike katika mafunzo, kuwapatia ujuzi wa kushona, fashion and designing, cutting, stitching na utengezaji wa vifaa vya embroidery na mapambo ya nyumba, na pia tunawapatia guidance and counseling katika maisha yao, jinsi watakavyoanza biashara zao. Katika hali ya kazi yetu, siku moja vijana wa kutoka Swahilipot kwa majina Robert and Kamau walikuja ofisini kwetu wakazungumza na bosi wangu ambaye ni Bwana Khalid Kitito, coordinator wetu. Wakaja na idea ya kuwa wanataka kuanzisha kushona mabegi kwa kutumia material ya banner. Sasa wakawa wanauliza, "Is it possible? Can it work?" So baada ya hapo kuzungumza na bosi, bosi akaniita, tukakaa mkutano na wao. Ni idea walikuja nayo, lakini hawakujua kama itakuwa implemented or not. Sasa tukakaa pale pale, mimi nikawaambia idea yenu si mbaya. Wakawa wamekuja na sample ya begi, mimi nikachukua lile begi nikatengezea ile sample, So happy. Wakachukua ile begi lao la kwanza, wakaenda nayo, wakaenda kuonyesha watu sample yao. From there, that is where we started na Rocawear. Tukaanza hapo, begi la kwanza likapata wateja, then from hapo wakawa wanakwenda wanauzia vijana. Tukajaribu kubadilisha designs tofauti tofauti mpaka kufikia leo. I'm proud of them kwa sababu wanaithamini kazi yao na wanaheshimu, na pia katika hapo wakamsaidia msichana wangu mmoja ambaye ashamaliza mafunzo kwa kushona, ikawa sasa wamemweka hapa wakitumia vifaa, kwa sababu kwa sasa hawajapata vifaa vya kutumia, wanatumia vifaa vya hapa kwetu, na yule msichana anawasaidia katika kuwashonea, na yeye pia anapata income, na wao pia wanakuwa wanatimiza yale malengo yao ya kufanya lile jambo waliokuwa wana hamu ya kulifanya, kuhifadhi mazingira na kuwa creative.
And so specifically for the young people, the department has been able to support quite a number of young people katika innovation zao. Mfano, nitatoa mfano specifically for this particular project ya Roka and many other projects that we've been a part of. It's basically to just encourage young people to keep coming up with innovations and allowing them to occupy spaces ambazo zitawapatia ule wepesi wa kufanya kile ambacho wanataka kufanya. As a government, we are tasked to give an enabling environment for young people to be able to thrive katika innovations. With Roka, that particular concept, it was a breath of fresh air. And so even as a department, we thought to ourselves, wow, normally after using banners, even for events and all that, we just dispose the banners off. But then the young people had actually sat down and thought about coming up with a concept that they will reuse the banners. And so for us, it was a welcome idea. And we managed to mobilize some of the banners ambazo tumetumia kwa shughuli zetu na events zetu that have happened before, because katika every event at least kunakuwa kuna banner, and we managed to mobilize those and hand over to Roka so that we can make it easy for them to be able now to, kwamba wasije sasa pia wanaendelea kutafuta hizo banners na kadhalika. And also we've presented to them an opportunity to be able to train at our tailoring unit ambayo tuko nayo katika sub-county ya Nyali.